Namna nzuri ya kufikia malengo. Umeshapanga malengo, unakuja kwenye utekelezaji. Ufanyeje uweze kufikia malengo yako? Namba moja nichukulie nini niliyokuambia, uwe na msimamo na usicheke na watu ambao wanakuharibia malengo yako. Tumeelewana? Mpungie mkono kama unaelewa. Narudia tena. Mtu yote ambaye anakuharibia malengo, usicheke naye. Lakini kwa sababu una hekima, pia unaweza usigombane naye. Lakini usimpe nafasi akakutoa kwenye malengo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye kupanga bajeti yako, vitu ambavyo tunajua unaweka vipaumbele. Kutakuwa na muda wa wachangiaji, wachangiaji watatupeleka vizuri hapa. Namba tatu ni kugawana majukumu. Tunarudi pale kwenye familia zenye migogoro. Roho Mtakatifu nisaidie, nahitaji kufundisha vizuri hapa. Familia zenye migogoro kufanikiwa kwake ni ngumu, kwa sababu kuna wakati wa kugawana majukumu. Mama utasimamia hapa, watoto mtafanya hichi, alafu baba utafanya hichi. Kama hamuelewani, hiyo mipango haitaenda. Lakini kuna mtu mbishi hapo nyumbani, hata ufanyeje hamtakaa muelewane. Inawezekana ni baba au ni mama. Biblia inasema laana isiyo haki haimpati mtu, kuliko urudishwe nyuma na mume au mke. Fanya maamuzi magumu. Sema maamuzi gani baba mchungaji? Kuna watu wanachekelea hapa, wanasema anatuambiaje? Fanya maamuzi magumu. Hapa nahitaji hekima ya Mungu kuongea, sababu wengine sije nikawavuruga hapa. Fanya maamuzi magumu. Kama unafanya biashara na mtoto wako amekutia hasara miaka 4, wewe ni mjinga kama utaendelea naye kwa miaka zaidi. Mweke pembeni. Kwani kuna kesi? Hamna kesi. Mwambie bwana, kwanza kaa naye chini, piga mahesabu. Unaona huu mwaka umetia hasara shilingi ngapi? Hii milioni 2 hapa. Unaona mwaka uliofuata umepiga hasara shilingi ngapi? Hii milioni hii hapa. Huu ni mwaka wa 4 hasara shilingi ngapi? Milioni 15. Una mpango gani juu ya hizi hela ulizonitia hasara? Muulize. Muulize, hata kama ni mtoto wako, hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako. Atoe majibu. Muulize una mpango gani, alafu muulize mwaka kesho una mpango wa kulitia hasara shilingi ngapi? Alafu mwambie mimi bwana ninaona nimechoka kupata hasara, kwa hiyo naomba bwana hebu nipishe kidogo nikuangalie. Ukiingiwa na huruma sana mpe milioni 2, hebu mwambie pambana hebu na hii 2 kwanza, tukutane mwakani kwenye mahesabu. Akikulani huyo alani hata aje hapa alani mpaka abinuke hivyo, laana ikupati. Sema amina baba mchungaji. Sasa wewe cheka cheka hapo useme sasa mke atajisikiaje? Sasa unakuwa maskini ndio wa kwanza huyo anakusaliti. Hamjanielewa. Hamjanielewa, ngoja nirudie. Wewe unamhurumia. Sasa umekuwa maskini. Umefulia kabisa. Aliyesababisha huyo maskini nani? Ni yeye huyo mtoto wako. Alafu huyo cha kwanza ndo atakuhukumu. Tena bora mtoto mke. Anaangalia, anatafuta wenye hela. Anakufilisi na anachukuliwa na wenye hela. Oh, mama we. Wamama wanaga ujinga wa kushoia na mtu ambaye eleweki. Kwa hiyo pambana kabla kijaumana. Sema asante baba mchungaji. Mbona msemi aisee? Au mama sema asante baba mchungaji. Huko mwenu anasema tuseme asante wakati anawafundisha wanaume ujinga hapa. Sio wafundishi ujinga, hata wewe. Mume wako anakutia hasara, mume wako anakutia hasara. Anza kufanya kazi zako kwa kificho. Sio kwa nia mbaya. Kuna siku ataumwa, nani atamsaidia? Ni wewe. Utamsaidiaje kama hukujipanga? Washarika nipungieni mkono kama tunaelewa. Muhimu hiyo. Kwa hiyo tuelewane kama tunatembea njia moja. Kama tunaelewana kwa kutiana hasara.
Kuna muda wa kupimana. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu unatosha. Miaka mingine pambania uchumi wako. Kwa nini? Ni kwa ajili yake. Mke wako akikuomba hela ya kusuka unampa 50,000 badala ya 30, lakini kwenye biashara zako hahusiki. Kwa nini? Kwa sababu ananitia hasara.